Tumepata wasaa wa kukagua barabara ya Kidabaga Boma la Ng'ombe. Tumeitembelea yote, tumeiona yote. Kwa ujumla iko vizuri. Kuna kasoro ndogo ndogo za kawaida, na kwa sababu barabara yenyewe bado iko kwenye muda wa matazamio, ni matumaini yetu kwamba kasoro hizo ndogo ndogo zitawekwa sawa. Tumeziona, tumezungumza na wataalam, tumewaambia, lakini kingine ambacho tumekiona ni hizi changamoto mpya sasa ambazo zinatokea baada ya barabara kuwepo. Kama ambavyo nyinyi wenyewe mmeona, kuna magari makubwa sasa yanakuja huku. Tumeyaona masemi trailer na mengine tumeonyesha kwenye picha ambayo amepata ajali kwenye maeneo haya. Na kimsingi barabara hizi ni za vijijini, zimejengwa kwa viwango vya vijijini, si kwa ajili ya kubeba mizigo mizito. Lakini tumeshauri kwamba kuna haja ya kuchukua hatua kwa maana ya tuna mizani kwa mishika iletwe ili magari yaweze kudhibitiwa haya, lakini pia viwekwe vibao vya kuzuia magari ya namna hii.
Mradi huu kwa kilomita 18 umetumia bilioni 7.15 na fedha zote zimekwisha lipwa. Ni fedha zinazotokana na wabia wa maendeleo wa EU, Umoja wa Ulaya, kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania. Mradi wa AgriConnect una lengo la kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya chai, kahawa na mboga mboga. Kwa hiyo inaboresha miundombinu ya barabara na masoko ili kurahisisha uchakataji na ufikishaji wa mazao katika maeneo husika kwa ajili ya kupata thamani inayostahili.
Changamoto ya hii barabara kwa kipindi cha nyuma, kwa kweli magari kipindi cha kifuku tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunafanya kazi kwa shida kwa sababu magari yalikuwa yanakwama sana. Lakini baada ya ufadhili wa kuja kutusaidia hii barabara tunanufaika kwa sababu mpaka kipindi cha mvua tunapakia mazao yetu kwa raha, yanasafiri muda wote. Kiuchumi sisi tuseme labda bidhaa zetu zimepanda kutokana na ubora wa barabara. Kwa hiyo kama biashara ile labda tulikuwa tuna kitu ambacho ulikuwa na transport yake unaenda kwa milioni, sasa hizi imepungua kidogo inakuwa 800,000. Kwa hiyo maana yake kama ni faida tayari tunanufaika nayo. Kwa kweli sisi tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwa jicho la mbali la kuona mpaka sisi watu wa vijijini tukafanikiwa kutengenezewa barabara mpaka leo. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa TARURA kwa jitihada zao walizofanya kusikia na sisi vilio vyetu.
Jambo ambalo muhimu nilikipenda nilizungumzie ni kuhusu kwamba serikali, Mheshimiwa Rais wetu aliotoa sasa kipaumbele zaidi katika maeneo ya kijijini na upatikanaji wa fedha. TARURA imepewa pesa nyingi sana, na sisi tukiwa kama bodi ya ushauri tumetakiwa sasa kusimamia kwa makini ili kuona ile mipango iliyowekwa na kufungua katika wananchi sasa wale ambao wako wa chini ambao ndio walikuwa hawayaoni haya maendeleo. Haya maendeleo mengi yalikuwa yanaishia mijini, lakini sasa hivi naye anaona kwamba ni sehemu ya huu ukuaji wa uchumi na maendeleo, na hizi hela ambazo wao wanasikia katika redio, wanasikia TARURA imepewa hela, wanasikia kwamba tunatakiwa barabara za vijijini. Kwa hiyo hili sasa, hili serikali tutazidi kuliangalia na tutazidi kupeleka maombi kutengeneza, manake lazima ujengee hoja ili upewe hela, lazima ujengee hoja ambayo kweli unaonesha utakapopewa hiyo hela itatumika vipi, lakini matokeo yake ni yapi. Kwa hiyo yale matokeo yanaonekana kwa wananchi wa chini ndio ambayo serikali yetu ambayo inayategemea na Mheshimiwa Rais anayategemea. Kwa hiyo sisi kama bodi ya ushauri tutasimamia hilo na tunaendelea kusimamia hilo, na katika miradi yote ambayo inaletwa tunahakikisha kwamba inaisha katika muda ambao umepangwa na umekubalika.
Changamoto katika kijiji chetu au kata yetu ilikuwa ni barabara. Usafirishaji wa bidhaa za biashara kutoka hapa kwenda Iringa mjini ilikuwa ni changamoto, usafiri ilikuwa hamna. Hata katika usafiri wa upande wa abiria tulikuwa tukipata shida, mara magari yakwame, tusisafiri. Kwa hiyo nayo hiyo ilikuwa ni moja changamoto. Bidhaa ambazo zilitakiwa kusafirishwa kupelekwa Iringa mjini, Dodoma, Morogoro ni mbao, viazi, njegere. Lakini kwa kipindi hicho ilikuwa ni changamoto kwa sababu usafiri ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo maana yake unakuta wakulima tulikuwa tunapata shida katika usafirishaji. Lakini kwa sasa hizo changamoto ambazo tulikuwa tukizipitia kwa sasa hazipo kabisa, kwa sababu tumefanikiwa, viongozi wamefanikiwa kututengenezea barabara. Kwa hiyo sasa hivi usafiri upo vizuri, bidhaa zetu tunazisafirisha kwa raha. Napenda sana kutoa shukrani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunampa sana pongezi, tunaomba moyo huo uendelee na sehemu zingine ambazo wana uhitaji wa barabara waweze kutekelezewa ili Magari yaweze kupita kwa urahisi, wakulima wapate usafirishaji mzuri wa bidhaa zao.